بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya asiratu nabawiyya, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bik. Tukiwa tunaendelea kuhusiana na suala la ad-da'wa sirra, na wale watu wa mwanzo waliosilimu katika kipindi hiki cha ulingano wa siri. Leo tunaendelea wa minhum Az-Zubair. Naam, اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الشيخ محمد الخضري بك رحمه الله تعالى وغفر الله له ولشيخنا ولمشايخه: ومنهم الزبير بن العوام بن خويلد بن أسد بن عبد العزى بن قصي القرشي، وأمه صفية بنت عبد المطلب. وكان عم الزبير يرسل الدخان عليه وهو مقيد ليرجع إلى دين آبائه، فقواه الله بالثبات، وكان شابا لا يتجاوز سن الاحتلام. ومنهم عبد الرحمن بن عوف بن عبد عوف بن الحارث بن زهرة بن كلاب القرشي الهاشمي، وكان اسمه في الجاهلية عبد عمرو، فسماه عليه الصلاة والسلام عبد الرحمن. ومنهم سعد بن أبي وقاص مالك بن أهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب الزهري القرشي. ولما علمت أمه حمنة بنت أبي سفيان بن أمية بإسلامه قالت له: يا سعد، بلغني أنك قد صبأت، فوالله لا يظلني سقف من الحر والبرد، وإن الطعام والشراب علي حرام حتى تكفر بمحمد. وبقيت كذلك 3 أيام، فجاء سعد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشكا إليه أمر أمه، فنزل في ذلك تعليما قول الله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وصاه جل ذكره بوالديه وأمره بالإحسان إليهما مؤمنين كانا أو كافرين. أما إذا دعواه للإشراك فالمعصية متحتمة، لأن كل حق وإن عظم ساقط هنا، فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ثم قال: إلي مرجعكم، من آمن منكم ومن أشرك فأجازيكم حق جزائكم.
نعم. وفي ختام كمل.
وفي ختام هذه الآية فائدتان: التنبيه على أن الجزاء إلى الله، فلا تحدث نفسك بجفوتهما لإشراكهما، والحض على الثبات في الدين لئلا ينال شر الجزاء في الأخرى.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومنهم na miongoni mwa hao walioslimu katika fatra hiyo Az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay al-Qurashi. Zubair huyo, wa ummuhu, na mama yake Zubair, Safiyatu bintu Abd al-Muttalib, Kwa akiwa Safiya bint Abdul Muttalib, ina maana atakuwa ni shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu baba yake Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, Abu Talib ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib, Al-Abbas ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na ni Safiya bintu Abdul Muttalib, ni shangazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu wa baba yake. Wa kana ammu Zubair, kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama na Zubair ni mtoto wa shangazi yake, shangazi kwa mjomba kama Waswahili wanavyosema, mtoto wa shangazi huyu mtoto wa mjomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zubair ibn al-Awwam. Wa kana ammu Zubairi yursilu ad-dukhana alayhi, na alikuwa ammi wa Zubairi anampelekea moshi kwake, anampelekea moshi. Wa huwa muqayyad, na hali ya kuwa Zubairi ni mwenye kufungwa. Zubairi amefungwa pale, yeye peleka moshi uliozidi kumuudhi na kumuumiza. Liyarji'a ila dini abaih, ili arudi kwenye dini ya wazazi wake. Liyarji'a ila dini abaihi, ili arudi kwenye dini ya wazazi wake. Faqawahu Allahu bithabat, akamtia nguvu, akampa nguvu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuthibiti, kwa thabat. Allah tabaraka wa taala akampa nguvu wa Zubair katika jambo la dini. Wakana shaba, na alikuwa ni kijana. La yatajawazu sinna alihtilam, havuki umri wa baligh, bado hajavuka umri wa baligh, bado kijana mdogo sana. Pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akampa nguvu katika jambo la Uislamu. Wa minhum, na miongoni mwa hao walioslimu, Abdurrahman ibn Auf ibn Abdi Auf ibn al-Harith ibn Zuhra ibn Kilab al-Qurashi al-Hashimi, wa kana ismuhu fi al-jahiliya, na lilikuwa jina lake katika wakati wa jahiliya Abda Amr. Abdurrahman alikuwa akiitwa Abdu Amri, mja wa Amri. Fasamahu alayhi salatu wassalam Abdurrahman, akamuita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Abdurrahman, akafahamika kwa jina la Abdurrahman ibn Auf. Wa minhum Sa'd ibn Abi Waqqas, Abu Waqqas jina lake ni Malik, kwa Sa'd ibn Malik ibn Uhayb ibn Abd Manaf ibn Zuhrata ibn Kilab az-Zuhri al-Qurashi, az-Zuhri al-Qurashi. Huyu bwana kwa nasab anakuwa ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma alimat ummu, wakati alipojua mama yake, mama yake nani? Mama yake Saad ambaye anaitwa Hamnatu bintu Abi Sufyana ibn Umayya biislami. Alipojua mama yake ambaye ni Hamna bintu Abi Sufyan ibn Umayya kusilimu kwake, alipojua kwamba mwanawe sasa amesilimu, ameacha ushirikina, amerudi, ameingia katika Uislamu na amefuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alipolijua hilo, qalat lah, akamwambia, qalat lah, akamwambia, ya Saadu, ewe Saadi, balaghani annaka qad sabata, zimenifikia habari kwamba wewe, zimenifikia habari ya kwamba wewe umeacha dini ya wazee wako. Qad sabata, umeacha dini ya wazee wako, umekuwa sabi. Sabi ni yule aliacha dini ya wazazi wake. Kwa mimi habari imenifikia kwamba wewe umeacha dini ya wazee wako. Fawallahi la yudhilluni saqfun, Min alharri walbardi, na apa kwa Allah halitanifunika mimi paa. La yudhilluni saqfun, halitanifunika mimi paa. Min alharri walbardi, kwa joto na baridi. Nitakaa juani mimi, jua linipige, kama ni mvua itanyesha ninyeshe, siondoke hapo mimi. Wa inna at-ta'ama wash-sharaba alayya haramun, na kwamba chakula na kinywaji juu yangu ni haramu. Hata takfura bi Muhammad, mpaka umkufuru Muhammad, uachane na dini ya Muhammad, mpaka uachane na dini ya Muhammad. Hata takfura bi Muhammad, mpaka umkufuru Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mama huyu akaonyesha msimamo huo, mimi siondoki hapa juani, jua litanipiga, mvua itaninyeshea, sili mimi sinywi, mpaka wewe umkufuru Muhammad. Wabaqiyat kadhalika thalathata ayyam, akaendelea katika hali hiyo, akabakia katika hali hiyo kwa muda wa siku tatu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema hadha idrabun 'an at-ta'am, huku ni kugomea chakula, huu ni mgomo wa chakula, ni kuacha chakula. Wa idrabun 'an al-istidlali aidha, na mgomo wa kutaka kivuli vile vile, kuacha kivuli. Idhan kana lahu aslu min qadim, sema kwamba jambo hili lilikuwa na asli tangu hapo kale. Alidrabu 'an at-ta'am, mtu kugomea kuacha chakula. Lakinahu la shakka min as-safahi, lakini hapana shaka kwamba ni katika upumbavu, katika jambo la ujinga watu kufanya migomo ya kuwa chakula. Wa annahu law mata almudribu 'an at-ta'ami wash-sharab, na kwamba mambo yalivyo, lau atakufa mwenye kugomea wa chakula na kunywa, faqad qatala nafsahu, atakuwa ameiua nafsi yake. Kwa wale watu wa migomo ya kwa chakula, kwa mimi sili, mimi sinywi, akagomea chakula, ukifa umejiua, kama vile aliyejiua kwa kupiga risasi au kunywa sumu au kujinyonga na mfano wa hayo, Ni jambo baya. Kwa hiyo mwanamke yule akabakia hivyo kwa muda wa siku tatu, hali hanywi, haondoki kwenye jua pale. Fajaa Saadu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa shaka ilayhi amra ummih, akaja Saadi kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akamlalamikia jambo la mama yake. Washaka ilayhi amra ummih, akamlalamikia jambo la mama yake. Fanazala fi dhalika ta'lima, ikashuka kuhusu hilo kwa ajili ya kumfundisha. Ikashuka qaulullahi ta'ala, kauli ya Allah aliyekuwa ametukuka. Swala hili amelitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas kama anavyoeleza hapo katika wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemwamrisha mtu kwa wazazi wake wawili kuwatenda wema. Wa in jahadaka litushrika bi, na ukikutenza nguvu wewe, kuteza nguvu wewe ili unishirikishe mimi, maana kile ambacho laisa laka bihi ilmun, huna elimu nacho. Wa in jahadaka, na wakikuteza nguvu wewe, litushrika bi, ili unishirikishe mimi, maana kile ambacho laisa laka bihi ilmun, huna elimu nacho. Fala tuti'huma, usiwatii. Fala tuti'huma, usiwatii. Ilayya marji'ukum, ni kwangu mimi tu marejeo yenu. Ilayya, ni kwangu mimi tu, marji'ukum, marejeo yenu. Fa unabbi'ukum, nitawaelezeni nyinyi, nitakupeni habari nyinyi, bima kuntum ta'malun, kwa yale mliokuwa mkiyatenda, kwa yale mliokuwa mnayatenda, nitawaelezeni kila kitu. Wasahu jalla dhikruhu biwalidayhi, amemuhusia, amemuamrisha yeye Allah jalla dhikruhu, hali ya kuwa umetukuka utajo wake, Amemuamrisha kuhusu wazazi wake. Wa amarahu bil ihsani ilayhima, na amemwamrisha yeye kuwatendea wema hao wazazi wawili. Mu'minaini kana au kafirain, ni waumini wawili walikuwa au ni makafiri. Watendee wema wazazi wako vyovyote watakavyokuwa, wao ni Waislamu au si Waislamu, watakiwa uwafanyie wema, ufanyie ihsan. Amma idha da'awahu lilishraki, ama watakapomlingania yeye kwa ajili ya kumshirikisha. Wazazi sasa wanakulingania ili na wewe uwe ni mshirikina kama wao, umshirikishe Allah kama wanavyofanya wao. Falmaasiyatu mutahattima, basi hapo maasi yatakuwa ni yenye kupasa, kuasi ni kwenye kupasa. Falmaasiyatu mutahattima, kuasi hapo ni kwenye kupasa, ni wajibu uasi wazazi. Lianna kulla haqqin wa in azum saqitun huna, kwa sababu haki yoyote ijapo ikiwa kubwa itaanguka hapa. Lianna kulla haqqin, kwa sababu kila haki au haki yoyote, wa in azuma, ijapo ikiwa kubwa, saqitun huna, ni yenye kuanguka hapa. Hakuna kumtekelezea tena haki itakapokuwa jambo limefikia hivyo. Kama ni kumuasi, lazima umuasi hapo, kama ikiwa anakuamrisha kwa jambo la maasi, jambo la kufuru, jambo la ishrak. Fala ta'ata limakhluqin, hapana kumtii kiumbe, fi maasiyati alkhaliqi, katika kumuasi muumba. Hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi muumba. Maadamu kiumbe huyo anakuamrisha maasi, maasi yenyewe kama vile ashirk, basi hakuna kutii hapo. Kwa hiyo watu watakiwa wafahamu, wawe na fiqhi katika jambo hili. Mtu atakiwa awe na fiqhi itakayomtosheleza kujua namna gani ataishi na wazazi wake Waislamu, namna gani ataishi na wazazi wake makafiri wasiokuwa Waislamu. Lazima fiqhi iwepo ili umpe kila mwenye haki haki yake. Kuna watu wanaona ya kwamba maadamu mzazi kafir, basi hakuna kumsikiliza kwenye jambo lolote, anaminyana naye kabisa, na jasho la mwagika, mzazi asema na yeye asema, wabishana. Mzazi ataka hivi, yeye mtoto ataka hivi, wanabishana, wanaminyana, pengine katika mambo ambayo ni mambo ya kawaida tu, au pengine kuna lugha tu nzuri tu ya kumwambia yakaisha hayo, lakini yeye atamenyana naye mzazi yule kwa sababu aona kama vile hana heshima tena kwa kuwa ni kafir. Jawabu si hivyo. Utakiwa ihsani iwepo, utuvu, taratibu uwepo, na heshima iwepo. Usiwakemee. Mzazi hakemewi wewe utakavyokuwa, usije ukamkemea ukaanza kumgombesha babako kwa sababu akutegemea, au wamgombesha mama yako kwa sababu akutegemea, au kwa sababu wajiweza wewe, una uwezo kwa mgombesha kweli kweli. Baba akatulia tuli alia tu pengine, au mama akatulia alia tu, wewe wamgombesha, sio sawa. Hapa tunazungumzia atakapokuwa mzazi si Muislamu. Je, akiwa ni Muislamu, kwa ana haki, lakini vyovyote atakapokuwa na haki mzazi, itakapokuja jambo sasa waona kwamba avuka mpaka sasa aingie katika jambo la dini, kiasi ambacho anataka kukutoa katika njia ya haki, katika mambo ya wajib aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ataka kuingiza katika mambo ya haram, au kuingiza katika ashirk billah, hapo hakuna taa tena. Mzungumza naye kwa uzuri, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana nao katika dunia kwa wema, zungumza naye kwa lugha nzuri ya heshima, lakini usimtii katika hilo. Kwa ile lugha ya kusema kwamba mzazi ni Mungu wa pili duniani ni lugha ya kishirikina, lugha ya kikafiri. Mzazi si Mungu. Mzazi amepewa mamlaka au amepewa nafasi na sheria ya Allah tabaraka wa taala Lakini nafasi aliyopewa haijamuingiza katika uungu. Kwa ile lugha ya kusema kwamba wazazi ndio waungu wawili wa duniani si kweli, ni lugha ya kishirikina, lugha ya kikafiri. Muislamu hatakiwi kuisema. Ukiisema umekufuru, hutakiwi kusema lugha hiyo. Lakini pia mzazi hadharauliwi, usimdharau. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, usimwambie nakereka mimi, wala tanharhuma, wala usiwakemee. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Alafu ikaja masala ya dhawil qurba sasa, lakini nafasi ya mzazi ni kubwa. Ama atakapokuwa sasa mzazi ni muharib, anayepiga vita dini, au ni murtad, amertadi akaiacha dini, muamala kidogo unabadilika, kwa sababu kafirun asli ni tofauti na murtad. Kadhalika mtu ambaye ni muharib, kwa maana unaweza kumkata 100 kwa 100 ukaachana naye kwa 100%, ukatabarra naye kabisa, kwa sababu ya irtidad waliyadhu billah, lakini pia kwa sababu ya muharaba, kama akiwa anapiga vita, yuko mbele anapiga vita dini. Ama kinyume cha hivyo, watarajia kwake khairi, kwamba pengine ataslimu, pengine Allah atampa hidayah. Fanyie ihsan, tena mfanyie ihsani sana mpaka aone ile mahasini ya Uislamu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoa kupitia wewe, akatamka shahada, akarudi katika Uislamu. Ni neema kubwa hiyo. Nasallallahu lana al-afia wassalam. Kwa hiyo ili lifahamike, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumtii kiumbe katika kumuasi muumba. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. ثم قال، كشا مسيما الله سبحانه وتعالى، إلي مرجعكم، lakini anaishiria kwamba ni suratu Luqman na huko anaishiria kwamba ni suratu Al-Ankabut. Man amana minkum wa man ashrak, yule aliamini miongoni mwenu nyinyi na yule aliyeshirikisha, nyote nyinyi kwangu mimi tu ndio marejeo yenu. Ilayya, kwangu mimi tu marji'ukum, ndio siri ya takdim na taakhir, kwa sababu asili yake marji'ukum ilayya, lakini kwa sababu ya kutaka kufanya hasri akaqaddim na kaakhir, qaddama wa akhara. Ilayya, kwangu mimi tu, marji'ukum, ndio marejeo yenu. Man amana minkum wa man ashrak, aliamini miongoni mwenu nyinyi na yule aliyeshirikisha. Faujazikum haqqa jazaikum, nitawalipa nyinyi haki ya kuwalipa, talipwa kile ambacho mmekitenda. Wa fi khitami hadhihi alaya faidatan, na mwisho wa aya hii, katika khitamu, mwishoni mwa aya hii kuna faida mbili. Ya kwanza, atambihu anna aljazaa ila Allah, kwanza ni kutanabahisha. Atambihu ala anna aljazaa ila Allah, ni kutanabahisha ya kwamba malipo yako kwa Allah. Fala tuhaddith nafsaka bijafwatihima liishrakihima, basi usiizungumzishe nafsi yako kwa kuwafanyia ususuwavu wao wazazi wawili kwa sababu ya kushirikisha kwao. Yani usije ukafikiria.
Hata mara moja, kwamba eti kwa sababu wale washirikina ngoja niwafanyie ususuwavu, la. Walhadhu ala thabati, jambo la pili na kuhimiza juu ya kuthibiti fi dini, katika dini, lialla yanala sharra aljazai fi lukhra, ili asije akapata malipo mabaya huko akhira. Mambo hayo mawili, jambo la kwanza usije ukafikiria kabisa kuwafanyia ususuavu na kuwatweza wazazi wawili kwa sababu tu ni washirikina, wala na kadhalika. Kuna kuhimizwa watu kuthibiti katika dini, watu wanahimizwa wawe na thabati katika dini, usilegelege ukarudi nyuma kwamba wajua hawa wazazi washaniambia kwamba mimi sasa nifanye matanbiko au mimi nirudi kwenye dini fulani au nikafanye hivi. Usije ukayumba kwa hilo, simama katika msimamo wa sawasawa. Naam.
Afwan Sheikh, faida makana hii katika aya zinafanana kwenye Al-Ankabut na Luqman, lakini ilayya marji'ukum ipo kwenye
Na Luqman huku ipo na huku ipo.
la kwenye Ankabuti hakuna, imeishia hapa kuntum ta'malun. Kule wawasaina la ilayya marji'ukum
Si hapa imekuja wasaina al-insana biwalidayhi. Nasema hivi aya kwenye kitabu,
imefanana wawasaina na kule iko hivyo hivyo.
nasema hapa kwenye kitabu ametaja aya kwenye Ankabut au kwenye Luqman.
Ametaja kwenye Ankabut, lakini aliposema ilayya marji'ukum ukasema hii
Hebu isome aya. Wasaina
ya kwenye Ankabut. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum.
Sio ipo.
Naam.
Hiyo ipo ilayya marji'ukum.
Basi kwa kuwa yuko imethibiti, labda ameashiria kwamba ziko sehemu mbili, kuna na kule pia
Na kwa Ankabuti iko na katika Luqman iko.
na kwenye ndipo.
Ilayya marji'ukum.
Naam, ilayya marji'ukum.
Masala ya hala wakati mwingine wale wanaofanya hala wanajichanganya, bora kuhakikisha. Naam. Wa minhum
وقال رحمه الله تعالى: ومنهم طلحة بن عبيد الله بن عثمان بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة التيمي القرشي. وقد كان عرف من الرهبان ذكر الرسول وصفته، فلما دعاه أبو بكر وسمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نفعه الله به، ورأى الدين متينا بعيدا عما عليه العرب من المثالب، بادر إلى الإسلام. وممن سبقوا إلى الإسلام صهيب الرومي، وكان من الموالي، وعمار بن ياسر العنسي. وقد قال رضي الله عنه: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد وامرأتان وأبو بكر. وكذلك أسلم أبوه ياسر وأمه سمية
radiyallahu anhum. Naam.
ومن السابقين الأولين عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، كان يرعى الغنم لبعض مشركي قريش، فلما رأى الآيات الباهرة وما يدعو إليه الإسلام من مكارم الأخلاق ترك عبادة الأوثان ولزم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان رضي الله عنه كثير الدخول على الرسول لا يحجب، ويمشي أمامه ويستره إذا اغتسل، ويوقظه إذا نام، ويلبسه نعليه إذا قام، فإذا جلس أدخلهما في ذراعيه.
Naam, bismillah. يقول المؤلف رحمه الله: ومنهم طلحة بن عبيد الله بن عثمان بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة التيمي القرشي، ومن بني تيم جماعة زكي أبو بكر الصديق رضي الله عنه، ومن قول مهاون طلحة بن عبيد الله. وقد كان عرف من الرهبان ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم وصفته، na alikuwa amejua kutoka kwa watawa wale wa Kinasara, amejua kutoka kwa watawa wa Kinasara utaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake, yani amezijua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume amemjua kwa vile alivyokuwa akiwasikia wale watawa ruhban wa Kinasara, wale watawa wa Kinasara walikuwa wakimtaja kwamba kuna mtume wa mwisho, sifa zake ni kadha wa kadha, atakuja mtume katika akhiru zaman, sifa zake ni hizi na hizi na hizi. Kwa kila mara alikuwa akiwasikia jambo hilo akilizungumza. Falamma da'ahu Abu Bakr radhiyallahu anhu, wakati alipomlingania yeye Abu Bakr radhiyallahu anhu, wasamia min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma nafa'ahu Allah bih, Na akasikia kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kile ambacho Allah amemnufaisha kwacho, akasikia maneno ambayo yamekuwa amemnufaisha. Waraa ad-dina matina, na akaiona dini ni madhubuti. Baidan, iko mbali, amma alayhi al-arabu min al-mathalib, iko mbali na yale walioko nayo juu yake Waarabu katika kasoro. Baidan, iko mbali, baidan amma, iko mbali na kile ambacho alayhi al-arabu, wako juu yake Waarabu, min al-mathalibi, katika kasoro. Naona dini hii anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio rafiki yake Abu Bakr Siddiq amemlingania, akisikiliza maneno aona kwamba iko tofauti na iko mbali na vile walivyokuwa Waarabu, wana kasoro nyingi au wanavyoitia kasoro dini. Badara ila alislami, alifanya haraka kwenda kwenye Uislamu. Badara ila alislami, alikwenda haraka kwenye Uislamu. Falamma da'ahu Abu Bakr, wakati alipomlingania yeye Abu Bakri radhiyallahu anhu, wasami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma nafa'ahu Allah bih, na akasikia kutoka kwa mtume wa Allah kile ambacho amemnufaisha Allah kwacho. Waraa dina matina, na akaiona dini ni madhubuti. Baidan amma alayhi alarabu min almathalib, iko mbali na kile ambacho wako juu yake Waarabu katika kasoro. Badara ila alislam, alifanya haraka kwenye Uislamu. Wa mimman sabaqu ila alislami Suhaib ar-Rumi, na miongoni mwa waliotangulia katika Uislamu ni Suhaib Mrumi. Suhaib ni Rumi, Suhaib Mrumi, semekana asili yake ni Mwarabu, lakini ameishi na Warumi akanasibishwa na wao. Wakana min almawali, na alikuwa ni katika waliowachwa huru. Wakana min almawali, na alikuwa ni katika waliowachwa huru Suhaibu, kwa mtumwa akaachwa huru. Wa Ammar ibn Yasir al-Ansi, na Ammar ibn Yasir al-Ansi radiyallahu anhuma, waqad qala radiyallahu anhuma, na amesema radiyallahu anhuma, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا خمسة أعبد. Sikumuona mtume sallallahu alaihi wasallama, sikumuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama na hayuko pamoja naye isipokuwa watumwa watano. Wama ma'ahu, hayuko pamoja naye mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuwepo pamoja na yeye mtume sallallahu alaihi wasallama illa khamsatu a'budi, isipokuwa watumwa watano, wa mraatani, na wanawake wawili, wa Abu Bakr, na Abu Bakr. Yani mimi wakati namuona mtume sallallahu alaihi wasallam analingania kwa siri, analingania watu kwenye Uislamu, sikumuona isipokuwa alikuwa kuna watumwa watano, wanawake wawili na Abu Bakr. Wakadhalika aslama abuhu Yasiru wa ummuhu Sumayya, na kama hivyo pia amesilimu baba yake Yasir na mama yake Sumayya radhiyallahu anhum. Wa min as-sabiqin al-awwalin, na katika waliotangulia wa mwanzo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kana yar'a al-ghanama, alikuwa anachunga mbuzi, anachunga wanyama, libaadhi mushriki Quraish, wa baadhi ya mbuzi wa baadhi ya wanyama wa baadhi wa washirikina wa Kiquraish. Falamma raa al-ayati al-bahira, wakati alipoziona hoja zenye nguvu, wama yad'u ilayhi al-islam, na yale ambayo yanalingania kwenye huo Uislamu, wama, na yale ambayo yad'u ilayhi al-islam, yanalingania kwenye hayo Uislamu, min makarimi al-akhlaq, katika tabia tukufu. Alipoona yale mambo katika tabia tukufu ambayo Uislamu unayalingania, taraka ibadata al-awthani, akaacha kuabudu masanamu, walazima Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, na akalazimiana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakana radhiyallahu anhu kathira ad-dukhuli ala ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam la yuhjabu, na alikuwa radhiyallahu anhu ni mwingi wa kuingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na hazuiwi, aingia tu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kumzuia, subiri kidogo, hakuna. Wakana kathira ad-dukhuli ala ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam la yuhjabu, Na alikuwa ni mwingi wa kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hazuiliwi. Wayamshi amama, na anatembea mbele yake. Wayasturuhu idha ightasal, na anamsitiri, anamzibia pale anapokuwa naoga. Wayuqidhuhu idha nam, na anamuamsha anapokuwa amelala, pindi anapokuwa amelala. Wayulbisuhu na alayhi idha qam, na anamvalisha viatu vyake pindi anaposimama. Fa idha jalasa, anapokaa Mtume, pindi anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallama, adkhalahuma fi dhira'aihi, anavitia katika makwapa yake. Viatu vya Mtume sasa vitia kwenye makwapa. Akisimama Mtume anakwenda kumvalisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam,
قال رحمه الله تعالى: ومن السابقين الأولين أبو ذر الغفاري رضي الله عنه، وكان من أعراب البادية فصيحا حلو الحديث. ولما بلغه مبعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لأخيه: اركب إلى هذا الوادي فأعلم لي علم هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي يأتيه الخبر من السماء، واسمع من قوله ثم ائتني. فانطلق الأخ حتى قدم مكة وسمع من قول الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم رجع إلى أبي ذر فقال: رأيته يأمر بمكارم الأخلاق ويقول كلاما ما هو بالشعر. فقال: ما شفيتني مما أردت. فتزود وحمل قربة له فيها ماء حتى قدم مكة فأتى المسجد، فالتمس النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا يعرفه، وكره أن يسأل عنه لما يعرفه من كراهة قريش لكل من يخاطب رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى إذا أدركه الليل رآه علي فعرف أنه غريب فأضافه عنده، ولم يسأل أحد منهما صاحبه عن شيء على قاعدة الضيافة عند العرب، لا يسأل الضيف عن سبب قدومه إلا بعد ثلاث. فلما أصبح احتمل قربته.
hasbuk, yakfi inshallah. Wa min as-sabiqin al-awwalin Abu Dharr al-Ghifari, na miongoni mwa waliotangulia wa mwanzo ni Abu Dharr al-Ghifari, Jundub bin Junada, Jundub ibn Junada, Abu Dharr al-Ghifari. Wa kana min a'rab al-badiyah, na alikuwa ni katika mabedui wa jangwani. Wa kana min a'rab al-badiya, alikuwa ni katika mabedui wa majangwani. Fasihan, alikuwa mfasaha. Hulwa alhadithi, mtamu wa maneno, maneno yake mazuri kabisa. Walamma balaghahu mab'ath rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakati ulipomfikia yeye kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mab'atha alfa'il wa balagha ni mab'ath, sawa. Kulipomfikia yeye kutumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala li akhihi, alisema kumwambia ndugu yake, irkab ila hadha alwad, safiri uende katika bonde hili au wangwa huu, nenda Makka yani. Irkab ila hadha alwadi, irkab ila hadha alwadi, safiri uende kwenye bonde hili. Fa'alim li, kisha unifahamishe mimi ilma hadha arrajul, ujuzi au elimu ya mtu huyu, alladhi, ambaye yazumu annahu nabiyun, anadai ya kwamba yeye ni nabii. Yatihi alkhabaru min as-samai, inamjia yeye habari kutoka mbinguni. Utanipa habari zake huyu mtu vipi huyu? Nenda kapeleleze. Wasma min qawlihi thumma atini, na usikilize kauli yake kisha unijie. Fantalaqa al-akhu hatta qadima makkata, akaenda akaondoka yule akh ndugu mpaka alipofika Makka. Wasamia min qawli rasuli sallallahu alaihi wasallama, na akasikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Thumma rajaa ila Abi Dharr, kisha akarudi kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu. Faqal raaituhu ya'muru bimakarimi al-akhlaq, akasema nimemuona anaamrisha tabia njema, tabia tukufu. Wayaqulu kalaman ma huwa bishi'ri, na anasema maneno ambayo si mashairi. Faqala ma shafaitani mimma aradtu, akamwambia bado hujaniponya, hujanipoza kwa kile nilichokitaka, bado nipe habari za kisawasawa.
Ma shafaitani, bado hujanipoza, mimma aradtu, kwa kile nilichokitaka. Fatazawada, akachukua andao, yani akajiandaa. Wa hamala qirba, akabeba kiriba, chombo cha kutilia maji au maziwa. Fiha maun, kuna ndani yake maji. Hatta qadima Makka, mpaka akafika Makka. Faata almasjida, akauendea msikiti. Faltamasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wala ya'rifuhu, akamtafuta mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hamjui mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakariha an yasala anhu, na akachukia kumuulizia, hakutaka kumuulizia mtu. Kwa nini? Lima yaarifuhu min karahati Quraish, kwa kile anachokijua kuchukizwa Makuraishi. Likulli man, na kila ambaye yukhatibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamsemesha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajua kwa Makuraishi hawapendi watu kusemezana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiuliza hapa watu watachukia. Hatta idha adrakahu al-lailu raahu Ali, mpaka ulipomdiriki yeye usiku akamuona yeye Ali radhiallahu anhu. Fa'arafa annahu gharibun fa'adhafahu inda, akamjua kwamba yeye ni mgeni, akampa dhifa, akamkaribisha kwake. Walam yas'al ahadun minhuma sahibahu an shay'in, na hakumuuliza yoyote miongoni mwao wawili kumuuliza mwenzake kitu chochote. Ali hakumuuliza Abu Dharri kwamba wewe ni nani, wala Abu Dharri hakumuuliza Ali wewe ni nani. Ala qa'idati dhiyafa, kwa kufuata au kwenda juu ya kanuni ya ugeni ya dhiyafa inda al-arab, kwa Waarabu. La yusalu dhaifu an sababi qudumi, mgeni haulizwi sababu ya kuja kwake, illa ba'da thalathi, isipokuwa baada ya siku tatu. Siku ya kwanza utafanywa ikramu, ya pili, ya tatu ndio ulizwa, hey, baba wasemaje katika mji huu, umekuja mtaka nani? Lakini kwanza utakirimiwa tu, utakirimiwa tu. Sisi kwetu sasa hivi maswali kwanza ni mengi, utaulizwa ukoo wako, jamaa zako, ulikotoka, kwa sababu pia watu wamebadilika. Falamma asbah ihtamala qirbata, wakati alipopambaukiwa akabeba kiriba chake, wazadahu, na chakula chake na andao lake, ila almasjid, kwenda msikitini. Wadhalla dhalika alyawm, na akawa yani akaendelea katika siku hiyo. Wala yarahu ar-rasul hatta amsa, wala hajawahi kumuona yeye mtume, hakumuona yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akachwewa na jua. Faada ila madja'ihi, akarudi katika mahali pake pa kulala. Famarra bihi Ali, akampitia yeye Ali radhiyallahu anhu. Faqal, akasema Ali, ama ana lirrajuli an ya'rifa manzila, haujafika muda bado kwa mtu kujua makazi yake. Alladhi udhifa bihi bil ams, ambayo amekirimiwa, amepewa dhifa katika mahali hapo tangu jana, bado hujajua makazi yako. Faaqamahu, akamsimamisha. Fadhahaba ma'ahu, akenda naye, akenda pamoja naye. La yasalu wahidun minhuma sahibahu an shay'in, yani ile siku ya pili akachukua virago vyake vile, kiriba chake cha maji na zadi yake, andao lake, akaenda zake msikitini, kakaa mpaka jioni, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ali bin Abi Talib akamsemesha kwamba kwani mgeni yule hajajua mahali pake pa kulala tu alipokirimiwa tangu jana? Haya, twende. Akaondoka naye, na hakuna hata mmoja katika wao anayemuuliza mwenzake kitu chochote. Hata idha kana liyaumu thalith ada Ali mithla dhalika, mpaka ilipokuwa siku ya tatu alirejea Ali mfano wa hayo, akamsema tena. Thumma qala lahu Ali, ala tuhadithuni ma alladhi aqdamak? Ali akamwambia sasa, je, si unisimulie mimi? Anambembeleza, ni jambo gani ambalo limekuleta? Angemuuliza tangu mwanzo au angeulizana tangu mwanzo, jambo lingeisha. Lakini kuona kwamba itakuwa hii si katika makarimul akhlaq kumuuliza mgeni. Maana siku hizi mgeni ataulizwa, utoka wapi, utaondoka lini? Kitu cha kwanza tujue kwanza umekuja leo, utaondoka lini? Mgeni siku ya kwanza ukifika tu baada ya salamu, alafu utaulizwa utaondoka lini, kwa sababu watu hawapendi wageni. Sasa huyu bwana akamuuliza baada ya siku ya tatu, yule bwana Abu Dharr akamwambia, qala, akasema, in a'taitani ahdan wa mithaqa, ukinipa mimi ahadi madhubuti Ahadi, mithaq na ahadi ni kitu kimoja, lakini ahadi madhubuti. Liturshidani, kwamba utaniongoza. Fa'altu, nitafanya hivyo, nitakwambia. Fafa'ala fa akhbarahu, akafanya hivyo Ali. Fa akhbarahu, akampa habari. Qala fa innahu haqqun, Ali akafanya hivyo na yule akaanza kumweleza. Qala fa innahu haqqun, akamwambia hakika hiyo ni haki. Wa huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye Muhammad ni mtume wa Allah. Fa idha asbahta fattabi'ni, ukipambaukiwa kiingia asubuhi nifuate mimi. Fa inni in ra'aytu shay'an akhafu alayka, hakika mimi nikikiona kitu chochote ninachokiogopea juu yako, qumtu, nitasimama, twende, mimi nitakuwa niko mbele, wewe utakuwa uko nyuma yangu. Nikiona kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa nakiogopea juu yako, mimi nitasimama. Kaanni uriqu almaa, kana kwamba mimi namwaga maji hivi, ujue hapo mambo sio mazuri. Fa in madaitu fattabi'ni, nikiendelea kwenda basi nifuate. Hatta nadkhula madkhali au tadkhula madkhali, mpaka utaingia mahali pa kuingia kwangu. Fafaal, wakafanya hivyo. Fantalaqa yatba'u atharahu, akawa anafuata, wakaenda hali ya kuwa anafuata athari yake. Fantalaq, wakaenda, yatba'u ay hala kaunihi yatba'u, hiyo itakuwa jumla hiyo ni hali ya dhamiri. Yatba'u, hali ya kuwa anafuata athari yake. Hatta dakhala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadakhala ma'ahu, na akaingia pamoja naye. Fasami'a min qawlihi wa aslama makana, akasikia kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu pale pale. Wa aslama makanahu, na akasilimu pale pale. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, irji ila qaumik, rudi kwa jamaa zako. Fa akhbiruhum hatta yatiyaka amri, ukawaelezee wao mpaka litakapokujia amri yangu. Qal, akasema Abu Dharr, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, la asrakhanna biha baina dhahranayhim, nitaweka wazi maneno hayo, nitapiga ukelele kwa maneno hayo mbele yao, siwezi kuyanyamazia, nitakwenda huko huko nikawaambie kwamba ni Muslimu. Fakharaja hatta ata almasjida, akatoka mpaka akaufikia akauendea msikiti. Fanada bi'a'la sautihi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akalingana akanadi kwa sauti yake ya juu zaidi, akawa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ninakiri ninashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Abu Dharr akasarihi Uislamu wake kwa uwazi. Faqama alqaumu fadarabuhu hatta adja'uhu, wakasimama jamaa wale wakampiga mpaka wakamwangusha chini. Wata al-Abbas faakabba alayhi, akaja Abbas akamsaidia. Waqala wailakum, akasema Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, wailakum, ole wenu nyinyi, wailakum, ole wenu, awalastum ta'lamuna annahu min Ghifar, hivi hamjui kwamba, hivi hamkuwa mnajua kwamba yeye anatokana na kabila la Ghifar? Awalastum ta'lamun, hivi hamkuwa mnajua annahu, kwamba yeye min Ghifar, anatokana na kabila la Ghifari. Wa anna tariqa tijaratikum ila shami alayhi, na kwamba njia yenu, njia ya biashara zenu kwenda Shamu zinapita juu yake. Hamjui kwamba nyinyi ndio mapita katika mji wao hawa? Fa anqadhahu minhum, akamuokoa kutoka kwao, akamsalimisha pale. Thumma aada min alghadi limithliha, kisha akarejea kesho yake mfano wa hayo, akarudia tena. Fadharabuhu watharu ilayhi, wakampiga na wakamtifulia maneno, yani wakampa maneno machafu. Watharu ilayhi, na wakamtifulia maneno. Faakabba al-Abbas alayhi, akamsaidia Abbas. Rawahu al-Bukhari, ameyapokea maneno hayo habari hizo al-Bukhari. Wa kana radhiyallahu anhu min asdaqi an-nasi qawla, na alikuwa Abu Dharr radhiyallahu anhu Ni katika watu wa kweli zaidi kwa kauli. Wa azhadihim fi dunya, wa kana min azhadihim fi dunya, na alikuwa ni katika wenye kuipa nyongo zaidi, ni mwenye kuipa nyongo wao zaidi katika dunia. Hapendi, hataki dunia yeye. Na ndio maana pia alipishana na baadhi ya masahaba baada ya kuwa Allah amewafungulia dunia, watu wakawa wanalimbikiza mali, wanatumia pesa, wanajenga majumba, wanafanya hivi, yeye akawa aona kwamba sio sawa. Ilikuwa ni rai yake tu. Akashauriwa kwamba kama ikiwa wewe huwezi kuishi maisha haya, basi tafuta mahali uende ukakae huko majangwani. Akaenda zake sehemu inaitwa Rabadha, akaenda kakaa huko. Si kwamba alitimuliwa pale, watu wasema oh, Uthman radhiallahu anhu alimtimua Abu Dharri akampeleka huko na alimchapa viboko, ilikuwa hivi. Wa hadha kadhibun. Al-Imam Abu Bakr Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala katika Al-Awasim min al-Qawasim amelizungumzia jambo hili, akaeleza vizuri kabisa kuhusiana na Abu Dharr kutolewa au kufukuzwa kupelekwa Rabadha. Alitoka mwenyewe baada ya kuona maisha yale ya tarafu ya mjini yeye hayawezi. Kwa alikuwa ni azhadun nas fi dunya. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa itatosha. Katika darasa nyingine itakayokuja tutakuja kusoma habari za Said bin Zaid al-Adawi. Haya, au tuendelee? الوقت فليؤذن المؤذن الأذان أول. ومن السابقين سعيد بن زيد العدوي القرشي، na miongoni mwa waliotangulia ni Said bin Zaid al-Adawi, jamaa yake Abu Bakr, jamaa yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa zawjuhu Fatima bint al-Khattab ukhtu Umar radhiyallahu anhuma, na mke wake ameslimu yeye na mke wake Fatima bint al-Khattab dada wa Umar. Wa Umm al-Fadl Lubabatu bint al-Harith al-Hilaliya zawju al-Abbas bin Abd al-Muttalib. Wa Ubaidatu au Abida, Ubaida bin al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, jamaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtoto wa ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Salama Abdullah ibn al-Asad al-Makhzumi, jamaa yake Bibi Khadija radhiyallahu anha, al-Qurashi ibn ammati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pia huyu ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa zawjuhu Ummu Salama, na mke wake vile vile Ummu Salama, mke wake Abu Salama ambaye ni Ummu Salama, pia baadaye alikuwa Ummul Mu'minin, alikuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki mume wake. Wa Uthman ibn Mad'un al-Jumahi al-Qurashi, wa akhawahu Qudama wa Abdullah, na kaka zake ndugu zake Qudama na Abdullah. Wal Arqam ibn Abi al-Arqam al-Makhzumi al-Qurashi. Wa min as-sabiqin al-awwalin Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya ibn Abd Shams al-Umawi al-Qurashi, al-Umawi al-Qurashi. Kana abuhu sayyid Quraish, alikuwa baba yake ni bwana wa Maquraish. Idha atam lam ya'tam Quraish Qurashiyun ijlalan lah, akifunga kilemba, idha atam, akifunga kilemba, lam ya'tam Qurashiyun, hafungi kilemba mquraishi yoyote, ijlalan lahu, kwa ajili ya kumtukuza yeye, alikuwa sayyid. Wa kana Khalid ibn Sa'id qad raa fi manami, na alikuwa Khalid bin Sa'id ameota usingizini mwake, annahu sayaqa'u fi hawiya, kwamba yeye ataporomoka, ataingia katika shimo refu. Faadrakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khallasahu minha, akamdiriki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuokoa kwenye shimo hilo. Ameota hivyo, amelala usiku akaota kwamba anatumbukia kwenye shimo refu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuokoa. Fajaa ilayhi, akaja kwake, waqal ila ma tad'u ya Muhammad, ni kwenye lipi, kwenye jambo gani unalingania we Muhammad? Qala ad'uka Ila ibadati llahi wahdah, akamwambia ni kulingania wewe kwenye kumwabudu Allah aliyekuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa an takhla'a ma anta alayhi, na kujivua na yale ambayo wewe uko nayo, uko juu yake, min ibadati hajarin, nayo ni kuabudu jiwe, la yasma'u, ambalo halisikii, wala yubsiru, wala halioni, wala yadhuru wala yanfa'u, wala halidhuru wala halinufaishi, waabudu mawe. Walisani ila walidaika, na ninakulingania kwenye kuwafanyia wema, kuwatendea wema wazazi wako. Wa alla taqtula waladaka, na kutokumuua mtoto wako, khashyata alfaqri, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ndio hiyo, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Wa alla taqraba alfahishata, na kutokukurubia uchafu, ma dhahara minha wa ma batan, uliodhihiri katika huo uchafu na uliosiri. Wa alla taqtula nafsa, na kutokuiua nafsi yoyote, harama Allahu, aliyoharamisha Allah, katlaha, kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Wa alla taqraba mala alyatimi, na kutokuikurubia mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia ambayo ni nzuri, hatta yablugha ashudda, mpaka afikie balighi yake. Wa an tuwaffiya alkaila walmizana bilqisti, na kutimiza pishi na mizani kwa uadilifu. Wa an ta'dila fi qawlika walau hakamta ala dhawi qurbak, na kufanya uadilifu katika kauli yako, katika maneno yako, ujapokuwa utamhukumu, walau hakamta, ujapo ukihukumu, ala dhawi qurbak, juu ya mwenye udugu nawe, japokuwa unamhukumu ndugu yako. Wa an tuwaffiya liman ahadta, na kumtimizia ahadi yule ambaye umemwahidi. Ukiangalia kana kwamba anamsomea zile aya katika suratu Al-Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ikaja zile mpaka وآت ذا القربى حقه والمسكين، كذلك ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، كذلك ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا، كذلك ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، كذلك ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن، كذلك ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا بالعهد، وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Asfakum. Kwa ukiangalia haya ambayo yametajwa hapa utaona ni mtiririko hizi aya. Faslama radhiyallahu anhu, akasilimu radhiyallahu anhu. Wa hinaidhin ghadiba alayhi abuhu, na kwa wakati huo akamghadhibikia yeye baba yake. Wa adhahu, na akamuudhi, hatta mana'ahu alqut, mpaka akamzuilia yeye chakula. Fansarafa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akaondoka kwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Fakana yalzamuhu, akawa anamlazimu mtume sallallahu alayhi wasallam, analazimiana naye mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaishu ma'ahu, na anaishi pamoja naye. Wayaghibu an abihi fi dhawahi makkata, na ana mkwepa, anajificha kumwepuka baba yake katika mitaa ya Makka. Wayaghibu an abihi, na anajificha kumkwepa baba yake, fi dhawahi Makka, katika mitaa ya Makka. Wa aslama ba'dahu akhuhu Amr ibn Sa'id, na akasilimu baada yake ndugu yake Amr ibn Sa'id. Wahakadha dakhala haulai al-ashrafu fi dini al-Islam, basi kama hivyo wameingia hawa watukufu katika dini ya Uislamu. Walam yakun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayfun yadribu bihi a'naqahum, Na hakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na upanga wowote ambao atazipiga kwa upanga huo shingo zao, hata yuti'uhu saghirin, ili au mpaka wamtii yeye hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Yani si kwamba aliwalazimisha kwa kuwatishia kwa upanga kwamba msiposilimu nitawaua, la, hakuwa na upanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa ma'ahu, na hakuwa pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yurghabu fihi, kile kinachopendwa, hata yatruka haulai aludhamau abaahum, mpaka wakawaacha hawa watukufu, wakawaacha baba zao, wadhawi tharwat minhum, na wakawaacha wenye utajiri miongoni mwao. Wayatba'u rasula liyakulu min fadli mali, wala hawakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona kitu ambacho atawaraghibisha nacho, wakawa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wale katika ziada ya mali yake. Kwa labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa agawa pesa au alikuwa na mali, kwa wamfatafata na wao watapata. La, wayatba'u rasula, na wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam liyakulu min fadli mali, ili wapate kula katika ziada ya mali zake. Bal kana alkathiru minhum wasi'a atharwa akthara minhu sallallahu alaihi wasallam, bali walikuwa wengi miongoni mwao ni wakunjufu zaidi kwa utajiri, zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka Abi Bakr wa Uthman wa Khalid ibn Sa'id wa ghairihim, kama vile Abu Bakr na Uthman na Khalid ibn Sa'id na wengineo radhiyallahu anhum. Walladhina ittaba'uhu min almawali, na wale ambao wamemfuata katika wale walioachwa huru, ikhtaru aladha, walikhitari udhia, waljua na njaa, walmashaqqat na tabu, maa ittibai rasuli, pamoja na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikhitari watataabika njaa na kila kitu, lakini wakaamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bihaithu law ittaba'u sadatihim, kwa sifa lau wangewafuata mabwana wao, lakanu fi hadhihi dunya ahda abala, wangelikuwa katika huu ulimwengu ni wenye kutulia zaidi kwa akili, wa an'ama aishatan, na wangekuwa ni wenye kuneemeka zaidi kimaisha. Allahumma lakin laysa dhalika illa min hidayati llahi, halikuwa hilo isipokuwa ni kutokana na uongofu wa Allah, wa sutu'i anwari dini alaihim, na kutangaa na kuzagaa ile nuru za dini kwao, hata adraku ma hum alayhi min ad-dalala, mpaka wakautambua ule wakatambua lile walilokuwa juu yake katika upotevu, wama alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alhuda, na lile alilokuwa nalo juu yake Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika uongofu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema haulai alkiram alladhina sabaqu lilislam yumkinu alma'rifatu anhum bitafsil بالرجوع إلى كتاب ابن حجر الإصابة في تمييز الصحابة. Hawa watukufu hawa ambao wametangulia kwenye Uislamu, unawezekana ukawajua wao kwa upambanuzi kwa kurudi kwenye kile kitabu cha Al-Hafidh bin Hajar kinachoitwa Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Kila sahaba amemtajia habari zake, kila sahaba. Vipo vitabu vingine vinaeleza kwa tafasili masahaba, hasa hasa kama vile Siyaru A'lam an-Nubala juzu ya kwanza na ya pili, unataja sahaba mmoja baada ya mwingine. Kadhalika kwenye kitabu At-Tabaqatu cha Ibn Sa'd, hasa hii juzu ya kwanza na ya pili na juzu ya tatu pia, sehemu katika juzu ya tatu amewataja masahaba kwa tafasili vile vile na habari zao na visa vyao na vinginevyo katika vitabu vya wanawachuoni, lakini Al-Isaba kimehaririwa zaidi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. السادس والعشرون هذه الليلة، الثاني عشر من